Paulo na Sila katika gereza. Katika kisa hichi cha Paulo na Sila katika gereza, kuna vitu vya msingi ambavyo tunajifunza katika maisha yetu. Umuhimu wa maombi. Maombi katika nyakati ngumu za kukatisha tamaa, bado Mungu anasikia maombi yetu. Kisa hichi ni kisa halisi, kinaonesha jinsi Mtume Paulo pamoja na Sila namna walivyomtegemea Mungu, namna walivyojitoa katika maisha yao, hata katika nyakati ngumu za kukatisha tamaa, walidumu kuwa waaminifu katika maombi. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16, anasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Paulo na Sila walipokuwa wanaendesha huduma ya kupeleka Injili, ndipo walikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mganga mwaguzi. Huyu mtu alikuwa ana pepo wa uaguzi na alikuwa amewapatia faida watu wengi katika eneo lile. Wengi walikuwa wamepata mali kupitia nguvu zake za kichawi. Huyu mtu alipowaona Paulo na Sila, akaenda akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Kwa hivyo akafanya hayo mambo kwa siku nyingi. Unaposoma mstari wa 18, huyu bwana mwaguzi akafanya hayo mambo kwa siku nyingi. Ndipo Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Baada ya mtume Paulo kumwombea yule mganga mwaguzi na pepo likamtoka, ndipo ghasia ikazuka. Kumbuka mganga huyu alikuwa amewapa faida watu wengi, walikuwa wamepata mali kupitia nguvu zake, kupitia uweza wake. Kwa hivyo kitendo cha kutolewa pepo, wale ndugu ambao walikuwa wamepata mafanikio kupitia nguvu za yule mganga walikasirika, wakawakamata Paulo pamoja na Sila na wakawapeleka katika kuwahukumu ili waweze kuona ni kwa namna gani kwamba wamefanya makosa. Unaposoma mstari ule wa 19 anasema, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari za desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Mstari wa 22 anasema, mkutano wote wakaondoka wakawaendea makazi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe bakola. Paulo na Sila wakapigwa bakola, wakakamatwa, wakateswa, wakapigwa fimbo nyingi. Na baada ya kuwapiga mapigo mengi, unaposoma mstari wa 23, Matendo 16:23 anasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Kwa hivyo Paulo na Sila wakapigwa fimbo, wakapigwa mapigo mengi, wakiwa na maumivu na vidonda vizito katika miili yao, wakafungwa minyororo, wakawekwa gerezani, na wakamwamuru mlinzi wa gereza kwamba awalinde sana. Hichi ni kisa cha ajabu sana. Katikati ya gereza, mlinzi kwa sababu alikuwa amepewa amri kwamba awalinde sana, kwa hivyo akawaingiza ndani kabisa, huku wakiwa wamefungwa minyororo yao miguu pamoja na mikono. Sasa unaposoma mstari wa 25 ndipo kuna tofauti hapo. Matendo 16:25 anasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Katikati ya usiku mnene, huku wakiwa wamepigwa, damu zinatoka katika miili yao, wana vidonda, wamepigwa fimbo nyingi. Paulo na Sila katikati ya dhama kubwa ya mateso, usiku wa manane, walisikika wakimsifu Bwana. Walikuwa wakiimba nyimbo za sifa, walikuwa pia wakimuomba Mungu, na wafungwa wengine wakasikiliza kwa umakini kile kilichokuwa kinaendelea. Tunajifunza nini hapa? Maombi katikati ya dhahama. Yupo Mungu ambaye anahitajika kuomba kila wakati. Wakati fulani tunaweza tukapitia dhiki, shida mbalimbali, misongo mbalimbali. Yuko Mungu mbinguni ambaye yuko tayari kusikia maombi yetu hata katikati ya dhahama ya mateso, mikwamo, changamoto ya njaa, magonjwa, vita vya kiuchumi, changamoto ya mitikisiko ya familia, pengine ni watoto, ndugu ya jamaa. Tumepaswa kuomba kila wakati. Maombi katikati ya dhahama. Paulo na Sila wakiwa wamepigwa, wakiwa wameteswa, katikati ya usiku wa manane walisikika wakimwimbia Mungu nyimbo za sifa na wakiomba. Na maandiko yanasema wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ilikuwa ni kawaida katika magereza kusikia kelele na malalamiko na manung'uniko, watu wakiwa wameonewa wanalalamika kwamba mimi nimeonewa, mimi sijui nimepigwa bila sababu. Lakini katikati ya kuteswa huko bila sababu ya msingi, katikati ya kupigwa huko bila sababu ya msingi, Paulo na Sila walimuomba Mungu, na Biblia inasema kwamba Mungu alisikia kilio chao, akamtuma malaika, akaenda akavunja milango yote, akaingia ndani, minyororo yao ikakatika na akawatoa nje. Mtume Paulo na Sila, yule mlinzi alipoona kwamba milango imefunguka akashangaa, akataka kujiua akijua kwamba wamekimbia. Ndipo Paulo akasema, usijiue, sisi tupo, tuko salama. Mlinzi akatetemeka akasema, je, nifanye nini nipate kuokolewa? Wakamwambia, mwamini Yesu naye atakuokoa. Usiku ule ule mlinzi pamoja na familia yake wakajitoa kwa ajili ya ubatizo. Kwa hiyo maombi katikati ya dhahama yamekuwa na majibu makubwa katika maisha yetu. Tusisite kuomba. Ujumbe huu unatukumbusha tuombe kila wakati, hata katikati ya changamoto, katikati ya shida, katikati ya matatizo mbalimbali, tusichoke kumwomba Mungu. Lakini pia hata nyakati za usiku, omba, imba. Vitu hivi vina nguvu kubwa ya kuweza kuleta matokeo makubwa katika maisha yetu. Mungu akubariki unapofanya mabadiliko ya kuweza kuyaishi maneno haya. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neno hili. Tusaidie tukaweze kuwa na maombi katika maisha yetu, hata katika nyakati za kukatisha tamaa, za shida mbalimbali. Tusisite kukuita, na kwa sababu umeahidi utasikia, ukasikie na kutenda sawa na mapenzi yako. Mbariki kila mmoja, yawezekana anapitia changamoto mbalimbali, msaidie, mpatie amani na faraja katika moyo wake. Nimeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amina.